Mashabiki hawajawahi kuwaacha salama wakali kutoka usafini WCB Wasafi. This time around ni Harmonize, Rayvanny pamoja na Lavalava ambao wamechezea mapovu sio ya kawaida kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa ni kutokana na ishu ile ile ambayo iliwahi kumsumbua kinoma bosi wao Diamond Platnumz miezi michache iliyopita, mara tu baada ya kudropisha kitaani ngoma inayokwenda kwa jina la Hallelujah, ikiwa humo ndani ameonekana ametupia misalaba kinoma noma, yani ikiwa inafahamika fika kwamba Diamond Platnumz ni muumini wa dini ya Kiislamu. So ishu hiyo ilikuwa kubwa kinoma kupelekea hadi baadhi ya mashehe wa dini ya Kiislamu hapa Bongo Tanzania kuliingilia kati swala hilo na kufunguka kwamba kijana wao anapotea and stuff like that. So this time Harmonize, Rayvanny na Lavalava wameendelea kuchezea mapovu kwenye mitandao ya kijamii kwa ishu hiyo hiyo ya kuvaa misalaba, ikiwa baadhi yao wanaonekana kuwa ni waumini wa dini ya Kiislamu. Yote hiyo ni baada ya Harmonize kuposti picha ikiwaonyesha watatu hao wamekula vyuti kinoma kwenye harusi ya DJ wa Diamond Platnumz Romy Jons wiki chache zilizopita. Watatu hao mashingo yao yote yalionekana yamependeza kwa kuning'inizwa kwa cheni fulani hivi zenye alama ya misalaba, kitu ambacho kimewafanya baadhi ya mashabiki kuwadondoshea mapovu kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii na wengi kudai kwamba Lavalava ni Muislamu, Harmonize ni Muislamu, inajulikana, lakini inakuwaje wanavaa misalaba and stuff like that, ikiwa Lavalava inafahamika kabisa kwamba amesoma madrasa, amesoma dini, anaijua vizuri dini ya Kiislamu. Kwenye baadhi ya sherehe za WCB ameonekana akisoma vizuri kabisa Qurani and stuff like that, lakini ni aje swala hili la kuvaa msalaba linamchukua hadi yeye ambaye amesoma dini ya Kiislamu? So mambo ni mengi kinoma kwenye mitandao ya kijamii. Pia kuna wengine ambao wamekwenda mbali zaidi na kudai kwamba huenda cheni hizo za misalaba zina manufaa kwao, kwa kudai kwamba huenda cheni hizo zinahusiana na imani ya Kifreemason, ikiwa inafahamika kabisa bosi wao Diamond Platnumz anavaa cheni hiyo mara kwa mara, na Diamond Platnumz mara kwa mara amekuwa akihusishwa na pigo hizo za kuhusika na Freemason and stuff like that. So watu kwenye mitandao wanadai kwamba huenda cheni hizo zikawa zina maslahi kwa namna moja ama nyingine. So watu kwenye mitandao ya kijamii wanadai kwamba huenda cheni hizo zikawa zinahusiana na imani ya Kifreemason kwa namna moja ama nyingine. That's why mtu kama Lavalava Muislam, Harmonize Muislam wanashindwa kujizuia kuzivaa kwa kuwa wanajua zina maslahi kwa upande wao. Mambo ni moto kwenye mitandao ya kijamii, mshikaji wangu. Nini maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea saa hii? Drop comment yako hapo chini. Unahisi kuwa msanii kama Lavalava, Harmonize ambao wanafahamika kabisa kwamba ni waumini wa dini ya Kiislamu ni sawa kwao kuvaa misalaba and stuff like that? Drop comment yako hapo chini, mimi napita nayo kama kawaida mwanangu, usiache kubonyeza subscribe. Niendelee kukusanua mastori makali hapa hapa Tanzania Trends.